Hongereni kwa ushindi.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Pointi tatu muhimu. Lakini ndio hivyo hivyo ndio imetokea, kuna baadhi ya wachezaji pia wameumia kama Pacome Zouzoua, lakini kubwa ni pointi tatu muhimu, na niwaambie tu wana Yanga popote walipo ndani ya nchi na nje ya nchi kwamba Young Africans tunaenda kuchukua ubingwa mara nyingine tena. Kwa sababu katika mechi ambayo ilikuwa ni finali ilikuwa ni leo hii, tumefunga Azam 2-1. Nadhani kuna FA then mechi inayofuata tunaenda zetu Manyara kula happy. Kwa hiyo ni kwamba tu wana Yanga tujimwamba five popote palipo, vimba wananchi mabingwa tena kwa sababu ligi imeshaisha.
Kama mlikuwa mnamwaza sana Azam FC kwenye mechi zenu ambazo zilikuwa zimesalia.
Hamna mtu ambaye hakuna timu ambayo inatumiza kichwa, maybe naweza nikakwambia labda Ken Gold, lakini sio Azam wale ndugu zao wengine. Kwa hiyo niseme tu mechi ilikuwa ni ya kawaida, japokuwa umeona kama walikuwa wanaingia totally, wameumiza sana wachezaji wetu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu tumepata point tatu muhimu. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu ligi inaelekea ukingoni, nadhani tumebakisha ni mechi 4 tu, ili mradi kwamba tutoe tena ubingwa kwa mara nyingine. Zile nyingine mechi zote zimeshaisha, tumebakisha mechi kama 4 inshallah panapo majaliwa. Lile basi lipo njiani linakuja.
Mshaandaa basi.
Basi lipo njiani linakuja.
Mbona bado hata mtani anayo nafasi.
Basi nani?
Mtani ya kuwa bingwa.
Nafasi ipi sasa? Sisi tumeshamaliza. Yaani kila mechi sisi kwetu sisi ni kama finali. Na ndio maana leo ndani ya dakika 20 zile tumecheza mpira ambao moja kwa moja tulikuwa tunataka tumalize mechi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tukamaliza mechi mapema na Azam kuja kujipapatua kipindi cha pili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Game plan ya mwalimu leo hii imemlipa. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba mwana Yanga popote ulipo, kunywa soda hapo nitalipa. Yes.
Unalipa.
Yes.
Kwa hisani ya nani hapo alofunga goli moja?
Ya brand chapa GSM pamoja na Dube. Dube mtumbadi.
Walisema hawezi kuwafunga, wamemlea, wanamjua.
Unajua siku zote wanakuambia kwamba mfamaji aache kutapatapa. Na ukishamuona mgonjwa anaumwa sana, amezidiwa, kuna muda anaonyesha matumaini, huyo ndo anakata roho huyo. Ndo kama Azam. Na ndo maana mimi ninachotaka tu pale juu ni kwamba namba 1 ni sisi kama kawaida, namba 2 huenda akatakuwa Singida Black Stars, namba 3 atakuwa Azam, alafu namba 4 atamalizia Dunduka.
Amalizaje namba 4 bana, mtu yupo nusu finali huko.
Hizo mechi zinazobaki ni kwamba sasa hiyo nusu finali haihusiani, sisi tushapita huko, tushamalizaga mambo kama hayo, umeshaelewa. Kwa hiyo ndo nasema hivi, sisi tulishapita huko, tumeshaenda mpaka finali. Kama wao wanaume waende mpaka finali. Yes.
Mnawataka na wao wafike finali.
Inshallah Mwenyezi Mungu kama atawajali, lakini ninachojua tu ni kwamba nusu finali shughuli imeisha. Safari si ni fluke tu imetokea bahati mbaya, ndio ile 2-2 penalti kama unavyojua Hazina mwenyewe wameshinda. Kwa cha msingi ni kwamba sasa hivi tunaangalia hapa tulipo na tunapoelekea. Tuna mechi nadhani tarehe 15. Penalti hazina mwenyewe ndo kama vile umeona Mwarabu unajua mvua pia iliwaathiri wale Waarabu na hali ya hewa.
Nimesema.
Ile Pimpin Kamara hata Mama Manji mwenyewe angedaka penalti zile. Mama Manji mwenyewe alikuwa na uwezo wa kudaka zile penalti. Kwa hiyo ilikuwa inatokea tu ni kama vile mpira wa redi mnarushiana, mtu anadaka basi.
Acha basi.
Kwa ndio hivyo ameenda tu inayofuata nusu finali, lakini niseme tu ni fluke imetokea. Kwa hiyo wasijipapatue sana kwamba ameshamaliza, never ever.
Pacome anachokifanya uwanjani, mchezo wa tatu anatia goli. Yaani kila mechi lazima atoe goli au atoe assist.
Yule ni Zizo Ivory Coast, mmoja kati ya wachezaji bora sana kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Na hii ni tunu ya nchi yetu kwa sababu brand chapa GSM ametuletea wachezaji kama wale, na leo hii Watanzania kama sisi tunapata bahati maridhawa kumuona mchezaji kama yule. Naweza nikasema tu mchezaji kama aina ya Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye unaweza kumuona Manchester City au Real Madrid, lakini leo hii yupo Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Tunamlipa mshahara mkubwa sana, kwa ni lazima tupe burudani na mambo kama yale. Kwa hiyo silaha ambayo aliona Azam ni kwamba tumuumize Pacome Zouzoua ili mradi kwamba tukishamuumiza timu isiweze kucheza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji walipambana sana na hivyo pointi tatu muhimu. Mechi zimebaki nadhani kama ni 4 tumalize basi mabingwa tena.
Shukrani sana.
Tumekuwa mabingwa mpaka tunachoka yani. Hata hatutaki tena.